Ndugu waandishi wa habari, ningependa kutoa taarifa ambayo imeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijana au mtoto Brighton Arnold ambaye ameuliwa. Taarifa kamili ni kwamba polisi mkoa wa Kilimanjaro tunamshikilia mtu aitwaye Godlis Kundaeli Munisi. Huyu ni afisa mtendaji kata Kirua wilaya Siha kwa tuhuma za kusababisha kifo cha kijana au mtoto aitwaye Brighton Arnold. Huyu ana miaka 17. Mchaga, mkulima, mkazi wa Fuka. Awali kijana huyu ambaye kwa sasa ni marehemu alituhumiwa kuiba viatu. Taarifa za tukio hilo ziliripotiwa ofisi ya mtendaji wa kata Kirua tarehe 16 mwezi wa 6 2022 bila kufikishwa kituo cha polisi. Afisa mtendaji kwa kushirikiana na mgambo wa eneo hilo walifanya msako uliopelekea kukamatwa mtuhumiwa ambaye kwa sasa ni marehemu. Katika mahojiano hayo nguvu zaidi ilitumika iliyopelekea kijana huyo kupata majeraha, ndipo mtendaji huyo alipotoa taarifa kituo cha polisi Sanya Juu. Wakati polisi wakifuatilia, wakajulisha kuwa kijana huyo amepelekwa hospitali Kibong'oto akiwa na mtendaji huyo. Baada ya jeshi la polisi kufika hospitalini, walimkuta mtoto huyo akiwa na hali mbaya. Kwa hiyo mtenda huyo tukawa tumemshikilia kwa sababu ya hiyo hatua hiyo, na huyo kijana akapelekwa KCMC tarehe 17 kwa ajili ya matibabu, na tarehe 18 kijana huyo akawa amefariki dunia. Kwa hiyo huyu mtendaji tunamshikilia pamoja na kusaka na watu wengine ambao walishirikiana kutumia nguvu kupita kiasi. Na naomba nitoe wito, tunapokuwa tumemkamata mtu yeyote ametenda kosa, ni vizuri huyo mtu akafikishwa katika kituo cha polisi, taratibu zingine zinazifuata, kwa sababu sasa wewe yule ni mtuhumiwa na wewe ukachukua hatua ya kwenda kumjeruhi, kwa hiyo utasababisha kutenda kosa la jinai kama hili ambalo sasa limekuwa ni kosa la mauaji. Kwa hiyo ni vizuri ndugu zangu, inapotokea taarifa yoyote ile itolewe taarifa polisi, na naamini mtendaji ni kiongozi wa serikali ambaye anajua majukumu yake. Sasa kuruhusu nguvu zaidi kutumika na kupelekea kifo cha mtu huyu, jeshi la polisi na wananchi wote hatuwezi kukubaliana na hali hiyo, na hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo sheria itachukua nafasi yake kama kosa alilotenda.